Ijumaa ya leo ndio mambo ambayo tulikuwa tunatamani kwa wiki hii tuyaangalie. Yapo matatu tu. Kitu cha tatu ni unyenyekevu. Unyenyekevu ni kujishusha. Yesu pale Gethsemane alijishusha. Sikizeni watu wa Mungu. Kati ya mada kubwa kwenye uongozi leo ni unyenyekevu. Kati ya kitu ambacho Mungu anamuinua mtu ni unyenyekevu. Hata wewe kwenye maombi unashuhudia. Wakati mwingine tunaomba unyenyekevu haupo. Unyenyekevu ni kujishusha. Kuna mtu hapa ananisikiliza, niongee kwa uchungu mimi. Anapiga magoti, anaingia na cheo kwenye magoti. Anapiga magoti, anaingia na heshima kwenye magoti. Anapiga magoti, anaingia na digrii kwenye magoti. Anapiga magoti, anaingia na uzuri kwenye magoti. Jishushe kabisa. Kujishusha. Huyu Yesu ni wa ajabu sana. Alijishusha. Unyenyekevu ni vitu vitatu ambavyo leo mcha Mungu vitamsaidia sana kwenye maombi yake, na maombi hayo yatakuwa na nguvu kutokana na muktadha wa Gethsemane kadri ambavyo tumeangalia katika wiki hii. Ni vitu vitatu. Kitu cha kwanza tuliangalia siku ya Jumatano, na bila shaka uliona na wewe udhati kutoka ndani ya moyo, si kuzungumza kwa maigizo maigizo, si kuzungumza tu kwa kubahatisha. Na baada ya udhati, kitu cha pili tuliangalia ni kujitoa kabisa, na kitu cha tatu leo tumeangalia unyenyekevu, ndio kitu full stop, kitu muhimu sana. Dada unayenitazama hapa, mtumishi wa Mungu unayenitazama hapa, unyenyekevu kwako upo? Leo hili swali linaulizwa hata kwangu, unyenyekevu kwangu upo? Nikuachie homework. Muombe Mungu akusaidie sana kuzalishia hivi vitu. Maana hivi vitu hatuvipati kwa nguvu zetu. Kizazi cha Gen Z kitakwambia utaishiwa power kabisa kama utahitaji kupata kwa nguvu zako. Kwa jina la Yesu, kuanzia siku ya leo nakutamkia kulingana na neno la Bwana. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Kama sina unyenyekevu katika moyo wangu na kama sijajitoa kabisa, kuanzia leo Mungu anisaidie nijitoe kabisa. Dada, kijana, boss, mfanya biashara, boss, kiongozi mkuu, boss, mtu fulani hapa, jitoe, jinyenyekeze katika miguu ya Kristo, naye atakuinua kwa wakati wake. Hii ndio formula kamili ya maombi yako kuwa na nguvu katika maisha yako. Kwa nini usiwe wewe? Kwa nini usiwe mimi? Kwa nini usiwe wewe ujitoe kabisa? Kwa nini siwe mimi kujitoa kabisa? Huko ndiko ushindi utapatikana. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie mimi tunapojiandaa kwa wiki ijayo katika kipindi hiki cha nguvu ya maombi. Mambo kadhaa tutajifunza kwa wiki hii. Tumeangalia Gethsemane. Gethsemane ni mahali pa uchungu, mahali pa maumivu, mahali pa changamoto, mahali pa kuumia. Yaweza kuwa na wewe uko pale leo, Mungu anahitaji maombi yako yapate kuwa na nguvu. Fanya hivyo na miujiza utaiona, na wala hautaenda sehemu nyingine, badala yake utatulia miguuni pa Yesu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunashukuru kwa maneno haya. Mpatie unyenyekevu mtoto wako huyu, nipatie unyenyekevu mimi, tupatie unyenyekevu sisi ni binadamu. Hata hivi ambavyo umetupatia hiki, Mungu wa mbinguni, ni kitu tu ambacho umetupatia tuwe nacho duniani, lakini hatukuwa nacho hata tangia hapo tuje hapa katika ulimwengu huu. Tusaidie Bwana, tuzidi kuwa watu wanyenyekevu ambao Mungu tutakuwakilisha wewe katika maisha yetu. Msaidie kijana huyu, msaidie tajiri huyu, msaidie mtoto wako huyu, kupitia kikundi hiki na kupitia kipindi hiki cha nguvu ya maombi, tukazidi kukutana na mkono wako, ni kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Bwana akubariki sana.